Unasikia? Pale pale walipokuwa wanasema machinjioni kwamba hatoki mtu sijui imekuwaje.
Kaka,
Kuna watu wanachukulia pointi hapo hapo.
ukisikia kipindi cha mashabiki wa miaka 2000 kuhama sisi ndio hiki.
Eh bwana, kuna kitu nakiona hapa. Hichi kitu nachokiona kimeandikwa tunawakela Simba Sports Sambala Iringa. Sasa sijui ni wapi. Ah, umesema Arsenal hawapo. Sasa ngoja tuzungumze nao wenyewe, kwani mimi ni msemaji wao? Ah, sasa wewe Mpenza aje kabisa, kwa sababu ninachokifurahia au ninachokishangaa ni kwamba wenyewe wameamua kushinda kivyao na wamemshinda aliyewapiku kwenye nafasi ya pili. Sasa wapo kikazi hapa, lakini wacha tuzungumze naye kwa sababu umesema tuanze naye, wacha tuanze naye.
Gari limewaka, nakwambia timu hii ndio kipindi cha kusema Karia ni wa Simba. Maana kipindi cha miaka miwili mitatu hatujasikia habari za Karia ni Simba. Timu hii tutasikia Karia Simba, Karia Simba. Tutaanza kubanana tu. Mangungu ni Simba? Hapana, tulikuwa tunamtikisa ili asajili vizuri. Kwa hiyo sasa hizi tuna mwenyekiti mzuri, uongozi mzuri umekamilika, mashabiki tuko vizuri, tumejipanga, tunapiga huku, tunatema mate huku. Kwa hiyo tuko vizuri, kila idara tumekamilika ndugu yangu. Ngoja nikwambie mwandishi, timu ya Simba imeshawaka. Yaani tunasema ni timu ambayo kwa saizi iko vizuri. Kwa mfano ukiangalia mara ya kwanza tumepiga mtu 4, tunakuja kupiga 3, tuna 1. Niko na shabiki wa Yanga hapa anatetemeka. Kwa hiyo tunaanza kwa kishindo. Ukiangalia mara ya kwanza tunavyocheza hata ngao ya hisani na Yanga tulicheza kwa shida sana. Tulikuwa bado hatuna muunganiko. Kuna kitu kinaitwa muunganiko na muunganisho, vitu viwili tofauti. Unapata muunganiko na muunganisho. Maana yake muunganiko ni unakuwa na timu lakini bado haina muunganiko. Unatakiwa wale wachezaji waungane, yani ajue awani nikipiga pasi Ateba atakuwa wapi? Awa akipiga pasi Awesu anakuwa wapi? Hiyo ndio tunalotaka. Lakini muunganisho ni kwamba anatoka mchezaji anaingia mchezaji mwingine kuongeza nguvu. Yaani kutoka yule anayetoka alafu na anayeingia ni wao tofauti. Yaani anayetoka awe na nguvu na anayeingia awe na nguvu, tofauti na kipindi kile anatoka ambaye yuko vizuri lakini anaingia ambaye hayuko vizuri. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inatusumbua. Na hii sasa tumeshajipata, tumepatikana. Kwanza hapo unaponiuliza swali ujue kabisa Simba ni giant kwenye ndio maana kwenye haya mashindano. Ndio maana unamuona kwenye pot 1. Tofauti na wengine wako pot 2, mimi niko pot 1. Kwa hiyo mimi nategemea kufika finali. Nisipofika finali basi jini tu limenipitia. Lakini mimi nategemea finali. Kwa hiyo mimi tofauti na wengine. Mimi najipambanua kwa ukubwa wangu, kwa ujaanti wangu na point nyingi. Kwa hiyo pale ambaye labda kidogo namuogopa, ambaye atanitikisa kidogo mimi nikatikisika na ni Zamalek peke yake. Lakini sitegemei kukutana na Zamalek kwa sababu tuko poti moja. Lakini hizi zingine hizi hapa na ni kama nasaga kiwelege. Unakifahamu kiwelege napitisha tu kwa kiwelege kale. Kwa hiyo sisumbuki na hizi timu nyingine, lakini mimi nitamuogopa tu Zamalek kama tukutana naye finali.
James, sasa nikwambie kitu. Si kila mtu amekubali, tumekubaliana kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Kuna wengine ambao wameamua kushinda goli chache chache, sijajua wameamua kubadilisha mfumo au vipi. Lakini sasa sijajua, lakini ninachokiona pia kuna mwingine ameamua kurudi nyumbani. Ngoja atasema mwenyewe kwamba imekuwaje, kwani Misri kunani, mbona ameamua kurudi mapema hivi? Sasa tupo na shabiki mwingine hapa, lakini kabla hatujazungumza na shabiki tumsikilize, tumkumbushe msikilizaji popote alipo kwamba Furaha FM tunafika mahali popote na tunafanya kazi yoyote iliyo halali, na kimojawapo ambacho tunafanya ni kutangaza mtu biashara yake popote alipo, na najua hapa Sambala ninapotoka nitatoka na jambo. Sasa namba ya mtu wa masoko, anaweza akawasiliana na mtu wa masoko moja kwa moja kupitia namba 0756 49 25 15, 0756 49 25 15. Anaweza akawasiliana na mtu wa masoko moja kwa moja, jambo likakaa vizuri. Sasa tunaye shabiki wa Yanga hapa, na nikwambie kabisa hapa nina package ya kutosha. Yaani baada ya huyu shabiki kuna jambo jingine kubwa kabisa nitakujulisha hapa moja kwa moja, wala usiondoke kando na redio yako 96.7 Furaha FM. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Sawa, mimi wananifahamu kama Melo Super. Wewe ni nani, shabiki wa timu gani?
Mimi natambulika kama Jackson Fuliwa aka Kafu wa Iringa.
Ehe, sawa.
Ni shabiki wa Yanga.
Yanga imeanza imecheza, lakini ushindi umeanza kuwa finyu, hasa kwenye timu ambazo pengine tulitegemea goli ziwe nyingi zaidi. Mwenendo wa hii klabu yako ya Yanga unauonaje?
Nendo Kwa klabu yangu ujue kidogo shida ya ushindi kwa mchache ni kutokana ujue kwamba tumefanya usajili mchache, lakini tumefanya usajili wa wachezaji wa hadhi kubwa wa nyota tano. Sasa kidogo combination inakuwa ngumu sababu goli zote zetu za Yanga zote zinaandaliwa. Unaiona pasi inatoka nyuma mpaka inapokuja mbele. Tachi ya mwisho mtu anajua kwamba huyu anakuja kumalizia. Kwa hiyo timu sasa hivi zinatengeneza sana blocks. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni la muda tu ndio litafanywa kazi.
Unataka kusema wapinzani wameshagundua mbinu zenu kama Yanga?
Wamegundua ni kwa sababu wanazifanyia kazi, kwa sababu mtu ujue kupigwa tano, kila mtu anapigwa tano, wamefikia muda wa kujiuliza sana. Lakini pia hili jambo pia linakwenda kama mtego, ni kwa sababu si muda mtani ninakutana naye hapa, huenda kitakachomkuta, kuna kitakachomkuta.
Mwandishi, ngoja nikwambie, Jackie aongee ukweli kwamba pepa imevuja. Mimi watu wanamchunguza.
Ndio maana hivi sasa, unajua nini, ni lazima itifaki
Anaongea uongo, anaongea uongo hapa.
Izingatiwe.
izingatiwe, au sio?
Sawa.
Ni lazima tuheshimu makubaliano kwamba nimempa muda wa kuzungumza, amekuwa huwa sasa hivi ni muda wangu, sawa eh?
Ndio. Ni kwako.
Mtani anashindwa kwenda na nyakati, yeye anajiona ni giant na wakati hajui kama yeye anacheza Confederation, mimi ninacheza klabu bingwa, kwamba mimi tayari nishakuwa mkubwa sawa eh?
Man U ni sio giant.
Kwenye makaratasi yeye anajiona mkubwa, ni kwa sababu kwenye rekodi ninazofuata nyuma zilizoandikwa, yeye anajiona ndio ana nafasi kule juu, lakini kwenye nyakati yeye tayari ashatoka. Ni kwa sababu yeye anacheza shirikisho sasa hivi, mimi ninacheza klabu bingwa. Hata huyo Azam anayemsema yeye bado yuko juu kwake kwa sasa, ni kwa sababu Azam ametoka kwenye klabu bingwa, sawa, amekuja kuanza msimu wake wa kwanza alikuwa Simba amekuja kuanza chini, sawa, amepewa game moja amepita, sawa.
Kwa ligi. Wewe. Mwandishi, ngoja nikwambie, huyo anadanganya.
Haya. Sawa, tulia kwanza. Wewe Simba utulie kwanza.